Karibu rafiki wa haki katika kipindi chako kizuri kabisa cha Meza ya Katiba, kipindi ambacho kinarushwa moja kwa moja kupitia Haki TV. Na leo hii Haki TV ipo Kipunguni, Ukonga, jijini Dar es Salaam kuzungumza na Bwana Bishagazi kuhusu uelewa wake kuhusiana na masuala ya katiba. Karibu sana Bwana Bishagazi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa kwanza, moja kwa moja bila kupoteza muda wa mtazamaji, unaweza ukatuambia uelewa wako kuhusiana na katiba?
Asante. Mimi uelewa wangu katika kuhusiana na masuala ya katiba ni wa kawaida sana, kama mtu wa kawaida, kwa sababu mimi nimeanza kupata uelewa baada ya kupata mafunzo kidogo ya paralegal, lakini baada ya kuja Dar es Salaam hapa na kuanza kuhudhuria semina mbalimbali. Lakini mimi hata uelewa wangu wenyewe wa masuala ya katiba nimetafuta tu sehemu ambazo zinanihusu mimi kama mwanajamii, kama natakiwa kufanya nini, haki zangu ni nini, lakini sina uelewa mpana sana kwenye masuala nini ya katiba.
Naam, na katika uelewa wako huo huo ulionao, kwa mfano tukikupa nafasi ya kumfafanulia mwananchi mwingine, ungemwambia katiba ni nini?
Tena kwa sababu tumepata hii nafasi, labda kwa kufafanua, katiba ni mwongozo ambao tuseme ni kama msahafu wetu ambao tunatakiwa kuufuata kama wananchi, na ndo sheria mama ya nchi. Lakini labda kwa kitu ambacho nakielewa kidogo ambacho labda nisaidie hasa wenzangu ambao wananchi wa kawaida, ni kwa mfano kwenye masuala ya kwenye katiba kuna haki zangu kama binadamu. Lakini kuna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kama mwananchi natakiwa kugombea uongozi, nichague au nichaguliwe. Na mimi baada ya kupitia pitia katiba nimesoma sehemu nafikiri kwenye ibara ya 8 kama sijakosea, inasema serikali itapata madaraka kutokana kwa wananchi. Na mimi kwa sababu tuko kwenye vuguvugu tu kwenye kipindi hiki cha uongozi, ndio maana natamani hata ya mambo yanaendelea ya misuguano inaendelea, watu wanataka kushiriki kwenye uongozi, hawataki kushiriki, natamani iishe kwa salama, kwa sababu inatunyima sisi haki yetu ya katiba ya kuchagua viongozi wetu, kwa sababu hakuna, mimi ninaposoma katiba inasema serikali itapata mamlaka kutoka kwa mtendaji wa kata, wala kutoka kwa nani, ni kutoka kwa mimi mwananchi. Kwa hiyo nikimkuta kwa mfano mwenyekiti wa mtaa yuko pale ofisini, lakini mimi sijampigia kura kama mwananchi, naanza kuwa na nini? Na wasiwasi. Kwa mfano tu eneo mimi naolisha hapa ni mjumbe wa nyumba 10 10. Mjumbe mimi wa nyumba 10 10 nachaguliwa na chama chama. Sawa? Lakini naweza kaenda akagongea mtu hodi, nikasema hodi karibu twende kwenye ulinzi, akasema we nani? Saa nyingine sina cha, kwa sababu mimi katiba initambui. Kwamba mimi ni kiongozi. Kwa hiyo mjumbe wa serikali ya mtaa akifika kumgongea mtu au mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ana haki kabisa, kwa sababu huyu ni kiongozi, na tunajua kabisa kwamba uongozi unaanzia kwa mjumbe wa serikali ya mtaa kwenda wapi? Kwenda mbele.
Mwananchi wa kawaida unafikiri anakosa vitu gani kwa kuto kuifahamu katiba?
Mwananchi wa kawaida anakosa, kwanza anakosa haki zake za msingi kama mwananchi. Kwa mfano, sisi wananchi wa kawaida wakati nimeongea tu issue ya zamana tu ndogo hapa. Wakati sisi kwa mfano jirani yetu akiwekwa ndani hapa, anakosa, kapigana, katukana, kafanyaje? Tunapojiandaa kwenda kumdhamini inabidi uwe na barua ya mjumbe wa nyumba 10 10, uwe na barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hiyo tunayajua, lakini tunajua lazima uwe na hela. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunakikusanya sisi ni hela. Umeona, hatujui kama yani ni haki yetu sisi tukishapata zile barua kwenda kufanyaje? Kupeleka barua tu najulikana ule umchukue ndugu yako. Kwa hiyo wananchi kama wangejua kwamba kumbe dhamana ni haki yake, mradi wewe na vile viambatanisho vile, tusingekuwa tunapoteza pesa.
Na ni vipi hali katika eneo lako la Kipunguni kwa kutazama, kwa sababu wewe ni mwananchi wa Kipunguni, una majirani, una watu ambao mnafanya shughuli za hapa na pale kila siku. Wewe unafikiri uelewa wa wananchi kiujumla ukoje kuhusiana na katiba?
Kwa sababu sasa hivi kuna taasisi nyingi kama Kituo cha Sheria Haki za Binadamu na taasisi nyingi, kuna mitandao, kuna unaingia kwenye mitandao unaona watu wanaanza kuwa na uelewa kidogo, lakini sio sana, kwa sababu sijajua kama tunaenda huko, kwa sababu sisi watu wa kawaida kuna kitu tulikuwa tunakitaka. Yaani tulikuwa tunakitaka, yani tulijua sisi katiba yetu ni ile ambayo nyie wasomi si mnajua, ile ambayo tulikuwa tunajadili jadili. Walipita mpaka huku mtaani, tukatoa maoni, tukajadili, wanaita tume ya Warioba. Hapa kufika kitu tunaona watu wake walifika hapa, wakina Polepole walifika hapa, tukajadili, tukaweka mapendekezo yetu. Sasa ile Hata ukiniuliza ni tofauti na hii ambayo tunayo. Ile mimi nitakwambia tuliongea nini, tulifanya nini, na sasa watu baada ya kuona hata katiba yenyewe hata tujui ilipoelekea na nini sasa huko, lakini ile sasa ndo tunaijua kwa sababu tulikaa tukaijadili, tukaweka mawazo yetu na tukaambiwa kwamba haya sasa ndo yaenda kuwa kwenye nini? Kwenye katiba.
Hapo hapo umegusia swala la mabadiliko ya katiba kwamba kuna ambayo mnafahamu ipo inaongoza nchi kwa sasa, katiba ya mwaka 1977, lakini kuna ambayo wananchi mmeshirikishwa kutoa maoni wakati wa vuguvugu la mabadiliko ya katiba. Unafikiri ni mambo gani, kwa mfano tukija katika eneo letu la Kipunguni, unafikiri ni mambo gani ambayo wananchi hasa walikuwa wanasema haya yakibadilika na maisha yetu yatabadilika? Ni mambo gani makubwa?
Kuna kitu kimoja automatic. Yaani sisi kitu mimi ambacho sisi kisahau, kumwajibisha mbunge ambaye tumemchagua. Umeona? Kwa sababu aingie, kama nimekuambia sehemu ya katiba ambayo wanasema mamlaka utapata kutoka kwangu. Yaani mimi natoa tu mfano wa kawaida. Nimekukabidhi duka langu niuzie. Uuze kabisa, wewe ni mfanyakazi. Ila siwezi kuja kuuliza mbona maji siyaoni? Mbona maji yamepungua ila sioni? Mbona vocha zimepungua sizioni? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka hawa watu ambao tunawachagua ambao ni wafanyakazi wetu, kwa sababu ile ni mwakilishi tumemtuma, tuwezi kwenda wote. Sasa mimi nimekutuma, nimekupa na nauli uende kula, afu siwezi kuuliza hivi sasa hivi uko Morogoro, uko Mdaura au uko Chalinze. Hii sisi yani mambo yote haya kwa sababu naamini huyu mbunge angewajibika kwetu moja kwa moja, kwa sababu asingewajibika kwa chama, asinge hayo angekuwa mengineyo. Lakini sasa bahati mbaya tunaona mimi nitoe tu mfano hapa Ukonga. Sisi tulikuwa na mbunge tulimchagua hapa. Umesikia bana? Bado yuko bungeni na vizuri ni sasa hivi naibu waziri, lakini alianza hapa kwetu akiwa mbunge wa chama kingine. Lakini sasa hivi anamaliza bunge tena akiwa wa chama kingine.
Kingine
Sisi wananchi waliompigia kura hatujui. Yaani tulisikia hata hajaja kutuambia. Yaani sisi tumpigia kura tumemaliza. Alipomaliza akaenda huko akaamua mwenyewe akabadilika, lakini ingekuwa katiba akabadilisha yani sisi kwa sababu Yasi huyu ni mfanyakazi wetu.
akabadilisha gia angani.
Hivi mfanyakazi wangu mimi namkuta leo kaondoa vyakula duka langu kalifanya duka la dawa. Umeona? Kwa hiyo mimi sisi hiki kilituumiza kwa sababu hatuna, yani hatuwezi kumfanya chochote. Kwa hiyo natamani mimi kama tunge ile issue ya kumwajibisha mbunge ingepita, yani kwanza vitu ingepita ile, sisi tungekuwa roho nyeupe kwa sababu tayari kuna vitu vingi sana na angewajibika kwetu tungekaa tukajadiliana sana.
Naam. Labda wananchi wa maeneo tofauti wangetamani kusikia, kwa sababu kama ninyi wananchi wa Kipunguni ambao mko ndani ya jimbo la Ukonga, mmepata hiyo tunaweza kusema changamoto kama ulivyoitamka hapo kwamba mmemchagua mtu akiwa na mrengo fulani, alikuwa na ilani yake ambayo ipo katika ule mrengo na akaenda bungeni kama mwakilishi wa wananchi, lakini baadaye akaja akabadilika. Natumia kauli za kisiasa kwamba amebadili gia angani. Unafikiri ni mambo gani ambayo ukiachana na hilo la wabunge kubadilisha vyama, unafikiri ni mambo gani ambayo mnatamani mngeweza kuwajibisha viongozi lakini inashindikana?
Kwanza mimi nimekuambia tu hatuna mamlaka nao viongozi. Sasa umekuwa unaulizia uelewa hapa. Kiongozi ambaye sisi tuna mamlaka naye 100% ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Basi. Na ndio huyu ambaye ndio maana nilikuwa nasema uchaguzi naomba ufanyike kwa vyovyote, yani kwa vyovyote vile wanasiasa weke mambo yao pembeni, kama hiyo miongozo iwe taratibu, yani miongozo kama inabadilishwa zile si fomu hajui kujaza, naomba zitengenezwe zinazojazika, tuchague mtoto kwa sababu mwenyekiti wa mtaa sisi tunayemchagua sasa hivi ndio huyu ambaye anaweza asifanye chochote kile, tukaandishana majina tukamtoa. Ndio huyu ambaye tuko tayari tunaweza kusema tukamuuliza mapato na nini na matumizi. Mimi mbunge namuona wapi? Yaani sheria inanikata, yani kama inanitenga fulani hivi. Siwezi kukaa mbunge mimi kamuuliza hebu tuonyeshe hela zimetumikaje. Hata nikamwambia mfuko wa jimbo umetumikaje, hata akinijibu majibu ambayo sitamani kuyasikia, lakini sina chochote cha kumfanya. Sasa huyu mwenyekiti wangu wa mtaa, mwenyekiti wangu wa kitongoji, mjumbe wangu wa serikali ya mtaa ndo naweza kumwajibisha kwa mujibu wa nini? Wa utaratibu tunaowaambia kwenye mikutano, tunapewa semina, sema tunaambia kwamba mwenyekiti yuko chini yetu. Na hapa Kipunguni tulishamtoaga mwenyekiti wa mtaa ambaye alikuwepo, mapato na matumizi ile kaya haieleweki, lakini tukamtoa. Tukaandika majina, tukafika watu 300 nafikiri 50 kipindi kile kwa majina 370, tukaenda kwa mkuu wa wilaya akaja hapa, afisa tarafa wakasema kaa pembeni. Sasa nataka utaratibu huo uende kwa watu ambao tunapigia nini? Tunapigia kura. Kwa hiyo mimi naona tuna hii umeniuliza tunakosa hicho kwa sababu Hatuna mamlaka ya wale watu ambao tuko sasa mbunge yule ni bigi ana jimbo yule. Umeona? Hatuna mamlaka ya kumwajibisha moja kwa moja.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Natamani tulikuwa tunamwambia mzee Warioba, nafikiri maoni aliandika. Ukiangalia ile nani ya kwanza ile, tulikuwa tunakata mgombea binafsi. Umenielewa? Na ili sekeseke linalotokea hata kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, tungekuwa na mgombea binafsi, tusingekuwa na nini? Tusingekuwa na shida. Chama kimezuia hawa wawili, 20 wanafanyaje? Wanaendelea. Kwa hiyo kuna viongozi ambao tunawapata lazima apitie kwenye mchujo wa chama kiasi kwamba sasa kwa mfano kuja kupa mfano mmoja. Sisi tunaweza tukakaa hapa tukapenda mtu. Tukampenda kabisa, lakini chama kikamkataa. Hamna nini? Tayari huku katiba inasema tunatakiwa kuchagua, lakini mnachagua mtu ambaye kapita kwenye chujio lingine. Tunatamani sisi tunaamini chujio letu linatosha kama wananchi kumchuja mtu tunayefanya tunayemtaka. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, madaraka yarudishwe kwa watu moja kwa moja.
Aha.
Umeona? Sio tu yanaanza kupita sehemu kuchujwa kuchujwa kuchujwa, alafu inakuwa kama maigizo fulani ya kutuletea nini? Kutuletea viongozi, yani kutufanya tuchague viongozi. Wakati huo viongozi wao onyesha, ukiangalia tu kwa taratibu za vyama vingine ni kama washachaguliwa tu tayari.
Aha, na ukiachana hili la kuwajibisha viongozi, mchakato wa katiba ulijumuisha mambo mengi, na kama umekiri kwamba kama Kipunguni wawakilishi wa tume ile ya Jaji Warioba walifika, unafikiri kuna mambo yapi mengine ya msingi ambayo ungeweza ukayasema kwamba okay, haya yangekwenda kupita kwenye hii katiba na au hii katiba ingepitishwa ikaanza kutekelezwa, sisi wananchi tungekuwa na amani na tungekuwa tunahisi haki yetu inalindwa kwa uzuri?
Ngoja nikwambie kitu kingine kizuri. Kwanza ile katiba ilivyokuwa mawazo yetu sisi ilikuwa inamthamini mwanamke kwa 100%. Sisi maoni tuliyoyatoa. Kwa sababu sisi ndio tuko mtaani, unalala kwenye maboksi, unakuwa na kuku mmoja, unaoa mwanamke mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mmejenga, mmenunua kiwanja, mmefanyaje? Kwa hiyo sisi tunaona mawazo ya mwanamke anayojenga tu familia. Umeona? Tu kuanzia tu kwenye familia nyumbani hapa, tungeweka kwenye ile 50 kwa 50. Sawa? Tukaacha haya mawazo mgando tunayo kama mwanamke hawezi kufanyaje? Kuongoza. Yaani katiba ikasema jamani, chama fanya mfanyavyo, fanya mnavyotaka kufanya, lakini lazima wanawake, kama wanawake watakuwa 50 wabunge na wanaume wangapi? 50. Ungesikiza zile hoja bungeni. Yaani sasa hivi sisi tunachokiona kutofanya ile 50 kwa 50 tunachelewesha maendeleo makusudi. Umeona? Ukiangalia tu kwenye familia tu, angalia, yani angalia mtu ambaye hata anakaa, sio wote, anayekaa bila mke na anayekaa na mwanamke.
Naam.
Angalia hata mawazo, angalia hata nini, umeona? Lakini sisi wananchi pamoja na miongozo yote ya kuchagua viongozi, sifa za viongozi, wananchi sisi kuna sifa moja ambayo tunayo, tunataka mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa akili za kawaida sio tuliokulia vijijini, hata ulipokuwa unaokota shilingi 100 umpelekei baba. Hata ukiokota 10,000 unampelekea mama akuwekee. Ukiona jambo lako unamwambia mama. Sasa sisi tunaamini kwenye ile katiba ambayo tulikuwa tumeitaka sisi, tuliamini mambo mengi akijadili mama, anajadili kitu ambacho kinamgusa moja kwa moja. Kwa mfano hapa Kipunguni hatuna zahanati sisi. Tunaamini sisi tungekuwa na mbunge mwanamke ndiye anajua uchungu ukitoka hapa mpaka Amana. Umeelewa? Tungekuwa na mwanamke anajua mtoto kama hapa sisi hatuna sekondari. Anajua mtoto akitoka hapa anatembea mpaka huko anakutana na miruzi mingapi, anakutana watu wasioeleweka wangapi, anakutana viongozi wangapi. Hapa tungekuwa na sekondari, umeona? Sasa kwa sababu unaweza ukashangaa hapa mbunge anatuletea hata Joshua. Sawa? Kwa sababu ndio mawazo yaliyoko kwenye vichwa vya nini? Vya wanaume. Sisi tuna kwa mfano ukanda wanakaa watu mkoa wa Mara na Dodoma ndio wagoja kwa sababu ya mazizini na hii historia ya makambi ya majeshi yaliyoko hapa Ukonga. Kwa hiyo unakuta mtu akawa anawaza si vibaya, yani asili yake anajua kumhudumia ng'ombe ni kitu kizuri sana. Tukaletewa majosho, lakini mama angekuletea kitu kingine tofauti. Mimi natamani hata labda hawa waliozuia katiba kupita tuwafanyie tu mfano, tuteue hata mkoa mmoja waongoze wanawake tu, alafu mikoa mingine waongoze wanaume, afu tuangalie mfano. Umeona? Labda wataona tu kwa vitendo. Kwa hiyo mimi ninachosema ile 50 kwa 50, sisi tunaoamini mwanamke, yani uwezo wa mwanamke ulivyo kwenye kuongoza, hatukutendewa haki.
Umeona? Hiyo tu kwanza 50 kwa 50 tutaendelea nini? Haki.
Hamkutendewa haki.
Ile Dodoma ile kungekuwa bungeni mle kuna wanawake wako nusu kwa nusu mle. Hizi maji sasa hivi, umeona tumezunguka na maziwa kibao. Kila kitu. Tungekuwa sasa hivi tuna maji kila nyumba. Mimi nakuhakikisha kwa sababu ndio issue inayofanyaje? Inaoumiza kina mama.
Asante sana ndugu Bishagazi. Sasa tukiwa tunakwenda mbele, unafikiri ni nini kimekwaza huu mchakato wa katiba? Ni kwa nini tuko hapa tulipo? Wananchi tunalalamika kwamba tunahitaji katiba na yale mapendekezo ambayo tulimpa Jaji Warioba, lakini tunaona kama ile vuguvugu limezimika. Unafikiri wananchi mnadhani mkwamo uko wapi?
Mimi ninachoona tulikosea. Tulikosea na kutoelewa. Kwanza lile mimi naona lile bunge lile la katiba hakutakiwa kukaumu wabunge mle. Umesikia? Ilitakiwa achukuliwe watu wanao wenye uelewa lakini ambao hawana maslahi kwenye uongozi. Yaani ambaye anajadili hata kuwa mbunge baadaye, hata kuwa waziri, anategemea kuwa uongozi. Wangetafuta watu maarufu tu. Kama sasa hivi tunaanza kwa mata kurudia tukatafuta kina Mzee Mkapa, akina Wazee Warioba, kina yani wenyewe tu natuletee nini katiba. Yani wewe sasa hivi kuambia uamue kesho yako. Utaamua tu vizuri kwa sababu unajua kesho utakuwepo. Hatujui, saa ingine unaweza ukaondoka lakini kesho unajua utakuwa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kama tungetumia watu ambao hawana maslahi kwenye serikali, hawana maslahi kwenye uongozi, tungeenda pamoja. Umeona? Lakini tungetafuta watu ambao wameshaachana na mifumo zamani. Umeona? Unajua sisi yani bora hata tungetafuta yani mbona viwanda tunavitafutisha watu wa nje wanakuja hapa, wa China wanakuja hapa. Bora tungetafuta watu tukakodi hata kujadilia mambo yetu hapa. Wakaangalia hali halisi ya Tanzania kufanya utafiti, wakaa kajadili tu. Tukabinafsisha yani kama mawazo yetu tunaona tuwezi.
Tukabinafsisha.
Tukabinafsisha watu wakaja kajadili wengine, lakini tukapata katiba ambayo ni nini? Ni nzuri.
Sawa, na sasa unafikiri wananchi, maanake wakati mwingine tunaweza tukasema hawa bunge la katiba, hawa wabunge walikuwa wanasiasa wanafikiria maslahi yao. Sisi unafikiri kama wananchi wa Kipunguni, katiba ibara ya 25 bado inasema kwamba sisi ndo tunawachagua watu wanakwenda kule kutuwakilisha, lakini ibara zingine kama ibara ya 8 inasema mamlaka serikali inatokana na sisi wananchi. Unafikiri kwa sasa wananchi wa Kipunguni mna nafasi gani kwenye kwanza kurudisha ile hali ya kutaka kuwa na hiyo katiba mpya?
Kwanza sisi tunasema tu kwanza tuna rais ambaye anaelewa. Hicho kitu cha kwanza. Mheshimiwa Rais anaweza vitu vingine akanyamaza, lakini anaelewa. Anajua sasa hivi zama zimebadilika. Sawa? Anajua dunia ishakuwa nini kijiji. Alafu anajua kabisa ukiminya dawa mswaki ukafunga meno ukaminya dawa mswaki hivi inaweza ikatokea popote, anajua. Yaani ukiminya tu ukaminya tu inaweza kutokea popote. Na mimi najua ni mtu ambaye ni mstaarabu kabisa, anaelewa. Labda kwa sababu tu anajenga jenga mauchumi chumi haya, lakini nafikiri kuanzia miaka inayokuja hii issue ya katiba itarudi kwa sababu ni takwa na nini? La wananchi. Yaani takwa la mabosi. Yaani wewe mfanyakazi, unajua hao wote hawa mimi naona kabisa hao wote hawa, awe rais awe nani, wote wafanyakazi wetu tu. Kwa hiyo matakwa ya mabosi, sisi tunataka katiba wananchi, ndio maana tulitoa mawazo tunataka katiba ni mpya, ila kwa sababu sisi hatujazoea kushika kuongea kwa sauti kubwa na nini, lakini wanajua mioyo yetu inataka katiba nini mpya, wanajua kabisa, kwa sababu sisi ndio tuko chini. Kwa hiyo mimi ninachokiona kuna haja na itatokea tu hii chakate mchaka ufanyeje uendelee, na wasisumbuke hata kutumia bajeti kubwa sana, wachukue ile ambaye ile tuliyojadili sisi wenyewe, ile sio hiyo aliyokuja kupitisha, ile uongeze vitu viwili vitatu tu.
Ndugu Bishagazi, una maoni gani kuhusiana na mtazamo ambao upo kwa wananchi wengi na umejidhihirisha hata mitandaoni na katika maeneo mbalimbali? Wananchi wana maoni kwamba katiba sio muhimu sana. Wakati mwingine tunahitaji tu kiongozi ambaye anaweza kusimamia mambo na kiongozi ambaye ana ari fulani ya kusimamia mambo fulani, kwa mfano maendeleo ya nchi na masuala mengine ya kiusimamizi. Na wanasema kwamba katiba sio kitu cha lazima sana endapo mna kiongozi ambaye anaweza kusimamia mambo. Wewe una maoni gani kuhusiana na maoni yao?
Maoni yangu mimi na maoni ya wananchi wengine wenye mawazo kama mimi, yaani ni hilo swali ulilouliza ni sawa sawa na umefuga ng'ombe anakula majani labda ndoo mbili, anatoa lita 4, alafu lakini ng'ombe bado tunaamini kabisa akila majani labda ndoo 6 atatoa lita 20, alafu tunasema tukae na hizi ndoo mbili hizi. Ndo mawazo hayo. Hayo ni mawazo yamepitwa na wakati, ni mawazo mgando. Yaani rais tuliye naye sasa hivi angekuwa na katiba nzuri, yaani unaona ndege zingekuwa sasa hivi 40. Umeona?
Kama ni viwanda sasa hivi ingekuwa yani nafikiri viwanda mpaka hapa tulipo tulikuwa tumekanyaga mpaka kiwanda tunaoongea hapa. Kama ni ushiriki wa wananchi kwenye masuala ya maendeleo ingekuwa mara 500. Kwa hiyo ndio maana sisi hapa tunaongea.
Tunaona kwamba bado hata yaliyopo mazuri kwenye katiba yetu hayasimamiwi ipasavyo. Kuna wakati hata viongozi wanakwenda kinyume na yaliyomo kwenye katiba, sheria zingine zinatungwa kinyume na katiba. Unafikiri kama wananchi mna nafasi gani ya kuhakikisha kwamba katiba inasimamiwa? Kwa sababu hii pia inaweza ikatoa picha kwamba tuko hapa tunataka tupate katiba nzuri, katiba ambayo itatusaidia, lakini tukawa nayo alafu tukashindwa kuisimamia. Tukawa na katiba nzuri alafu bado ambao watakuwa bado tukawaruhusu watu kufanya mambo ambayo yako kinyume na katiba. Unafikiri wananchi wana nafasi gani katika kuhakikisha mambo mazuri yaliyo kwenye katiba ya sasa yanasimamiwa?
Unajua wananchi wana nafasi kubwa sana kuhakikisha mambo yanasimamiwa, na wanapopata nafasi wanatekeleza. Bahati mbaya hii katiba kuna vitu vingine ambavyo huku inakupa madaraka, huku inafanyaje?
Ya kupoka
Inakupokonya. Umeelewa? Inakupa madaraka, huku inafanyaje? Inakupokonya. Sawa. Sasa mimi ninachoona wakati tuendelea kupigana haya mambo yaendelee, yani tuendelee hii katiba iendelee kutekelezwa. Umesikia? Kwa sababu katiba hii haihitaji ufisadi. Katiba hii inataja haki za binadamu kwa 100%. Hasemi ni mbaya, lakini swali hata hili swali linajibiwa tu automatic kwamba hata waliokaa kataka kuja na katiba mpya wasome au maprofesa hao, hii waliona. Waliona Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Mheshimiwa Kikwete, Rais mstaafu, alifanyaje? Aliona kwamba hii ipo. Umesikia? Na kwa sababu washatutia mzuka. Umesikia bwana? Huwezi kuniambia basi hapa kama kuna unga wa mahindi, kuna haja gani ya kuchanganya na unga wa mtama? Kama tunataka kupata nguvu, tuchanganye tule ugali ambao una nguvu zaidi.
nguvu zaidi.
Hii ipo, lakini tukipata ile ile ya kwetu ile. Kwanza ile tunajua kuifafanua. Hii mimi vifungu hivi unaweza kunipiga chini. Lakini ile ya wananchi ile, mimi si nimeitunga mimi. Umesikia bwana? Ile ya kwetu ile tunajua kuifafanua sisi. Watuletee ile tu, tusimamie ile ile yaliyoko humu kama alivyokuwa mia mia mle mle, lakini na ile ya kwetu iwepo. Kwa sababu ngoja nikupe siri moja. Haya mambo ambayo wanadaiwa wananchi hao, ile katiba ingetekelezwa angedaiwa na wabunge. Kwa nini? Nisingemfuata mimi mbunge leo kumwambia 1 2 3 4 5. Sitakwa la wananchi, akaanza kunidengulia. Umesikia? Angejua asipofuata takwa la wananchi ningefanyaje? Hata ya maandamano yangepungua. Mbona mbunge angeongoza njia? Bwana tunataka zahanati, unatakaje? Umeshaona? Anaongoza njia kwa sababu anajua wanaotaka zahanati walionipa kura. Wakinichenjia wananiwajibisha. Kwa hiyo hii katiba kwanza mpya ingekuja hii ya wananchi ni msaada mkubwa sana kwa serikali na kwa sisi wananchi, kwa sababu inatengeneza mustakabali mzuri.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, na sasa una maoni gani kwa wananchi kuhusiana na swala la katiba? Unafikiri wananchi wafanye nini ili kuyakumbusha mamlaka? Kwa sababu umesema sisi wananchi ndio waajiri wakuu wa serikali na viongozi wote ambao wako katika ngazi tofauti tofauti. Una maoni gani kwa wananchi wa Kipunguni lakini na wananchi wa maeneo mengine ya Tanzania kuhusiana na kutekeleza wajibu wao wa kuikumbusha serikali na kuwakumbusha wenye mamlaka kuhusiana na mchakato wa katiba?
Kwanza wananchi naomba wasome taarifa mbalimbali. Wachukue ile katiba ambayo ilirudi ile, zipo sasa hivi, ziko nyingi sana. Sasa hata zipo kwenye mataasisi mbalimbali. Wakachukua ile katiba ambayo ilirudi ile, ilirudishwa, ambayo ikupitishwa, wakaisome. Kwanza wakaisome. Umesikia? Usije kudai vitu ambavyo wewe huna data navyo. Wakasoma ile katiba, waangalie utamu wa katiba ile, alafu wasome ile ambayo tulipitishiwa ambayo imesimama. Waangalie na yenyewe utamu uliopo, wasome hii. Wachukue hii, wafanyeje? Wasome hii. Waangalie, alafu wakae bila kushawishiwa na mtu yoyote. Umeona?
Naam.
Wafikirie wanataka kitu gani. Umeona?
Lakini waangalie na mambo anayofanya rais sasa hivi. Je, yabaki tu ni ya rais? Yaani akiingia mtu kesho Ikulu anayefanya mambo yake? Tumeelewana? Kwa hiyo mimi ninachokiomba, tuzidi kutafakari, hii mijadala iendelee. Na hii siwe kazi ya watu wachache. Tulipo hata mkiitisha mkutano wa serikali ya mtaa, kuna haja ukanyanyua mkono, ni haki yako. Sema jamani, ule mchakato mnaonaje wananchi? Iwe ajenda kwenye mkutano wa serikali ya mtaa, iwe ajenda kwenye mkutano wa kijiji. Haya mambo yasionekane ni ya watu tu wanakaa kujadili watu wengine. Umesikia bwana? Kinachojadiliwa hapa ni kwa maslahi yetu sote. Kwa hiyo kuna haja ya huu mchakato kurudiwa, lakini kwa kurudiwa kwa kuondoa wale watu ambao wana maslahi wote ambao wanajua vikipita baadaye baadhi ya vitu wao vitawagusa moja kwa moja.
Kwa moja.
Kwa mfano kuna kitu kizuri sana. Kwenye mambo maoni ambayo tuliyatoa tulisema serikali itenganishe, yani tutenganishe madaraka. Kwa mfano waziri wa maji asiwe mbunge. Umesikia? Wasiwe nini? Mbunge.
Sio mbunge.
Bahati nzuri sisi tuna watu ambao ni waumini hapa. Hivi wewe jiulize, waziri wa maji afu kwenu Tandahimba huko au Bukoba Muleba huko, maji unapeleka wapi? Kwa akili binadamu ni binafsi. Lakini tukiwa na waziri ambaye sio mbunge, huyu hata wabunge atamtolea macho. Umesikia bwana? Hata kwa chini ya chama hata kwa. Kwa hiyo tulitaka sisi aajiriwe waziri ambaye atahojiwa na kujibu. Sasa hivi ukimuuliza mimi kwa mfano kama nina Ukawa, labda Ukawa au CCM. Naona nimpige swali mwenzangu. Yaani naona maslahi ya wananchi huko maslahi ya chama. Umesha? Kwa hiyo ile ingeondoka. Umeona? Kwa hiyo watu na mawazo ya watu ambao ndio mabosi ndio mawazo ya taifa. Umeona? Kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo hebu wachukue mawazo yetu sisi. Umeona bwana? Wayafanyie kazi. Yale yale tu.
Na waajiri wetu kwa mujibu wa maneno yako ambao ni serikali na mamlaka zingine, una maoni gani kwao kwa ufupi kuhusiana na swala la katiba?
Kwanza sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nikisoma mimi neno vidogo vidogo kwenye katiba humu, serikali inawajibika kwa wananchi.
Naam.
Mwananchi hawajibiki kwa serikali.
Naam.
Yaani somo utaona. Yaani sisi hatutaki kuwajibika kwao. Wao wanawajibika kwetu. Ndio maana akasema hata hichi katiba mwenzangu mimi kijijini nilipotoka huko nimekuja kuona hata hapa Dar es Salaam. Hizi katiba hata watu wangekaa nazo toka soma. Kwanza hii pekee yake angesoma hii. Hii kuna vitu vingine tungedai moja kwa moja. Umesikia? Lakini kwa sababu haipo. Umesikia? Kwa hiyo mtu una katiba unaonekana si una nini, kwa utafikiri una madini nyumbani. Unakaa naye yani mtu tunaazimana hivi hivi. Hii katiba ingesambaa tu kwanza wakasoma. Na ile ambayo Warioba ile ya katikati ile wangesambaza tukasoma ile iliyopigwa chini ile. Alafu tukakaa tukachambua. Kwa mimi ninachokisema sisi hatutaki kuwajibika kwa serikali kwa mujibu wa nini? Wa katiba. Ila serikali inawajibika kwetu. Yaani mimi rais anawajibika kwangu mimi, mbunge anawajibika kwangu, waziri mkuu anawajibika kwangu. Ila mimi siwezi kuwajibika kwa rais wala kwa waziri mkuu. Umesikia? Mimi nashiriki. Umeona? Sasa mwisho wa siku sisi tunajua kwamba mimi nawajibika kwa nani? Kwa rais. Kitu ambacho hiko ni tofauti. Yeye anawajibika kwetu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naomba tu hii mijadala kwanza iendelee. Watu wa mitandao iendelee, yani iendelee moja kwa moja. Mtafute watu kabisa, tuzidi kuchimba watu wa vijijini na achaneni na watu hao wenye mawazo tunasema mawazo mapana mapana sana. Watu tu wa kawaida kama sisi ndio watu wa kukaa tukajadili mambo yetu sisi wenyewe, kwa sababu kutopita kwa ile katiba sisi tunaumia. Mimi nakwambia tungekuwa Nazareti ingekuwa mbunge mwanamke. Umeona? Lakini kwa sababu yule anayejadili masuala yetu kiatu akimbani kama ambavyo kinambana yule muhusika, ndio mambo yanafanyaje?
Yanafanyika.
Yanatokea.
Tunashukuru sana ndugu Bishagazi, na Haki TV itaendelea kukuletea mijadala kama hii kuhusiana na katiba katika kipindi chako cha Meza ya Katiba. Ni kipindi kizuri cha Meza ya Katiba. Mjadala huu kuhusiana na katiba unaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Nenda subscribe katika channel yetu ya YouTube Haki TV, lakini pia tuna mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ambapo ni Haki TV underscore. Lakini pia mjadala huu unaendeshwa na timu ya Jamii Forum na tunafanya kazi kwa mashirikiano kwa lengo la kufikisha elimu hii kwa wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo tukienda mitandaoni tuangalie, tu search, lakini pia tutumie hashtag kwa watumiaji wa mitandao, hashtag ya KatibaMpya kuweza kuendeleza mjadala. Lengo la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambao ni wamiliki wa Haki TV ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na uelewa mkubwa kuhusiana na masuala mbalimbali, hususan masuala ya elimu ya uraia ili waweze kufanya maamuzi yatakayoiletea nchi yao maendeleo. Asante, mimi ni Michael Malia wa LHRC.